Hoye! Diwani hoye! Diwani hoye!
Hapa tupo katika viwanja vya shule ya kata ya Njoro, na hapa pana shule mbili, pana shule ya primary Njoro na pana shule primary Chemchem. Na haya ni maeneo ambayo mheshimiwa wa kata ya Njoro diwani amewaita wanafunzi wanaosoma katika shule za sekondari na shule za primary wanaotokea katika kata ya Njoro ili aweze kuzungumza nayo juu ya yale ambayo amekusudia na amepanga kuzungumza nao, na ni mazungumzo ambayo yanakwenda kutekeleza elimu katika kata ya Njoro na kuifanya kata ya Njoro kuwa juu katika elimu. Nini anakwenda kuzungumza? Mimi na wewe mtazamaji wa Njoro TV hatufahamu, lakini tumefika hapa eneo la tukio na tuna uhakika kabisa tutakujuza yale ambayo tumekuja kukuletea na utaweza kuyafahamu mtazamaji wa Njoro TV. Mimi ni mtangazaji wako Idi Chaku, lakini nyuma ya kamera usisahau yupo Shebe Dallas Wolf King.
Wanafunzi wa Njoro oye! Mnanifahamu? Mimi naitwa nani? Safi sana. Mnajua leo tumekuja kufanya nini hapa? Ala, sasa nyinyi mmekuja kufanya nini? Eh? Njoo. Jibu, umekuja kufanyaje?
Tumekuja kwenye mkutano. Wito.
Tumeitikia wito, si ndio eh? Haya bwana. Sisi leo hapa bwana tumekuja tuongee. Hakuna baba yako hapa wala mama, si ndio? Leo mko nyie na mimi na hawa hapa, si ndio? Maana yake unajua ni nini? Kila mtu anasema lile analoweza kusema, usiogope. Hakuna mtu anachapwa hapa, hachapwi mtu, si ndio eh? Lakini leo tunataka kuongea. Nataka niwasikie leo mtaniambia nini, tutafauluje tuwe wanafunzi bora katika Moshi hii. Sawa sawa? Waambie hivi, diwani kasema anaandaa utaratibu wa kuanza kufanya mitihani wanafunzi wa darasa la 5 na la 6 kila Jumamosi. Tunakwenda kufanya mitihani, tunashindana. Mshindi akipatikana kwenye mtihani amefaulu vizuri, anapewa zawadi hapo hapo. Tunafanya kila Jumamosi. Pigeni makofi. Kila, yani tunasema leo tunakuja kama wanavyogombaniaga kwenye mpira. Leo nikija nasema leo tunagombania shilingi 20,000. Tunaweka 20,000 pale mbele, mnafanya mtihani. Anayemaliza akapata vizuri kuliko wenzake anapewa 20,000 yake, anaondoka. Tunafanya mtihani mwingine labda wa Kiswahili. Tunasema kuna shilingi 20,000 hii hapa. Anayefaulu anachukua 20,000 yake anaondoka. Kama anafanyaga kombe la mbuzi, sijui kuna timu za gombania zinatoa mbuzi. Kila Jumamosi tutaanza kuwatangazia mashuleni kwenu. Jumamosi saa 2 mnafika hapa kwenye madarasa, unaingia kwenye mtihani wowote, chumba chochote unachotaka. Unafanya mtihani wa English, wa Geography. Ukifaulu unapewa zawadi yako. Na ukifeli, sisi tunafurahi tukikuona umefeli, kwa sababu tutakujua tukufundishe wapi ili kesho ufaulu. Usiogope kuja, kwa sababu hakuna kuchapwa. Hakuna kuchapwa, hakuna adhabu. Yaani ukifaulu sisi tunafurahi, tunakufundisha vizuri, kesho utafaulu vizuri zaidi. Ukifeli kesho tunakufundisha unafaulu mara 10 ya jana. Kwa hiyo tunataka hadi yule asiyejua aje, sawa? Kwa hiyo utamwambia mama, tumeambiwa na diwani atatupa utaratibu, atatutangazia kila Jumamosi tutakuwa tunakwenda kufanya mitihani. Na tutaandaa senta yetu ya tuition. Tutakuwa tunasomea mwalimu, unampa mtoto, mzazi anakupa shilingi 1,000, tunakuja unafanya tuition kwa mwalimu, tunafundishwa masomo ya hesabu, ya geography, ya English, walimu watakuwepo, sawa? Tumesikilizana jamani? Kusudio letu tunataka huko kwenye mitaa yenu mfaulu vizuri. Tutamlipia ada, tutamshonea uniform, mama yake hatamgusa, sisi tutamhudumia ili afanye vizuri na wenzake wasikie wivu, sawa? Lakini hatutaishia hapo tu.
Sisi tutakuambia uchague unataka tukufanyie kitu gani kizuri. Unataka uende mbuga za wanyama? Unataka kusafiri na ndege uende Dar es Salaam ukatembee siku mbili urudi? Unataka usafiri na ndege uende Zanzibar? Tutakulipia. Umesikia? Yaani ukifanya vizuri darasani, kule kule unakosoma, sisi tunafuatilia. Ndio maana unaona tunaandika majina. Tukiandika majina na shule unayotoka na darasa, tutakuja darasani kwako tujue maendeleo yako yakoje. Sawa? Tunataka tujue maendeleo yenu yakoje. Njoro, nyie si mnajua huku Njoro tunaambiwaga wanakaga waizi. Si mnajuaga hivyo? Wanakaa wavuta bangi, si mnaambiwaga hivyo? Lakini tunaambiwaga Njoro matajiri wengi, matajiri wote wanakaa mjini eh? Huku Njoro tunakaa waizi, maskini na watu wa maisha duni. Si ndio maana yake? Sasa tunataka tuwaonyeshe kwamba sisi huku Njoro sio wavuta bangi, sisi huku Njoro sio waizi, ila tu huku Njoro kama ni umaskini sawa, sisi ni maskini lakini tutakuwa matajiri kichwani. Mmenisikia? Nyie wote hapa mkisoma mkifaulu vizuri, mkawa madaktari, mkawa mainjinia, mkawa wahasibu, mkawa marubani, mkawa wote mmetokea mnaishi hapa Njoro. Kuna mahali patakuwa pazuri kama Njoro? Eh? Hakuna. Nyie ndio mtakuwa matajiri sasa. So watu wanasema sisi ni maskini huku Njoro na waizi. Sasa sisi tunataka tuwaonyeshe kwamba hilo nalolisema sio kweli kwa kufanya vizuri shuleni. Nikiambiwa darasani amekuwa wa kwanza, ninawaahidi hapa kwenye hii ardhi, nimesimama hapa kwenye hii ardhi. Nikiambiwa umekuwa wa kwanza darasani kwako, umetokea shule ya Njoro, nitakulipia ada mpaka umalize la saba. Hiyo 45 mimi nitakuwa nalipa Januari tarehe 1. Tap, nimeshakulipia ada yako. Lakini nitakushonia uniform. Mzazi wako hatasoma, hatashona uniform. Lakini ukiniambia unataka kwenda Ngorongoro, mimi nitakupeleka ukaangalia wanyama ukatembee. Wao wanaendaga wana pesa, matajiri wana pesa eh? Sisi si hatuna uwezo. Mimi nitawapeleka. Na nyinyi mkifika kule kwenu mtawaambia bana, sisi tuna kaka yetu anaitwa Zuberi anatupeleka. Sisi tuna kaka yetu anaitwa Zuberi anatulipia ada, atatushonea uniform. Lakini ninachokitaka kutoka kwenu, mnihakikishie mnafaulu vizuri, especially wanafunzi wa sekondari. Wanafunzi wa sekondari ndio tulikuwa tumewakusudia sana leo, tukasema tuwachukue na darasa la 5 na la 6, lakini nyie wa sekondari tuna kazi kubwa sana na nyie. Na mimi ninachoamini nyie watoto wa Njoro, kitu kinachoweza kuwasaidia nyie ni kuwapa elimu bora tu na sio kitu kingine. Hizo familia nyingine huko wao ni matajiri, mtoto akifeli atapewa magari, atapewa nyumba, baba atampeleka Ulaya, atampeleka wapi. Lakini sisi wa Njoro tutapewa nini? Hebu semeni, sisi tunapewa nini zaidi ya kusoma? Hakuna. Kwa hiyo sisi lazima tusome sana ili tujikwamue katika haya maisha na tuwakwamue wazazi wetu. Nani asiyependa kumsaidia mzazi wake hapa? Nani asiyependa nyumbani kwao kukaa kuzuri? Kuna mtu apendi kupata hela ya kununua gari hapa? Wote tunapenda, si ndio? Sasa ili tuweze kupata hivyo vitu, tunataka watu wasome. Ndio maana
For my real name is Anna Goodluck Moro. I'm coming from Njoro. I'm studied at Reginald Mengi Secondary School. Kwa kuwa tumeyasikiliza hayo, ni mengi mazuri ametuelekeza, ametufundisha, nimepata kitu kuwa mwanafunzi yoyote anatakiwa a struggle well in order to reach their goals. And we know a good leader must fight in order their members to be well, to live well, and to get good services like education and etc. Na mheshimu Mheshimiwa Diwani Zuberi kata ya Njoro ameweka msingi mkubwa kwa wanafunzi tusome kwa bidii ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu. Amekuja na viongozi mbalimbali ambao wamesoma shule hii ya Njoro na wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Tunamwombea Mungu mheshimiwa wetu diwani awe na maisha mazuri.
Kwa majina anaitwa Boniface Jacob Kiaruzi. Nasoma katika shule ya sekondari Reginald Mengi na nimefika hapa, tumezungumza mengi na diwani na mengi nimejifunza. Mojawapo ambalo nimejifunza ni kwamba ili mwanafunzi aweze kufikia malengo yake ya kuwa mwanafunzi, Ni vema kuwa awe na tekniki na mambo ambayo atapelekea yeye kwenda kufikia lile lengo aliloliweka. Kwa mfano mimi hapa kwenye nafsi yangu nimejifunza ili niweze kufikia malengo yangu ni vema niweze kusikiliza ambacho walimu wangu watanifundisha, na sio walimu tu, hata watu wa nyumbani watakaponifundisha na niweze kuyafuatilia yale alionifundisha. Na pia katika mazungumzo haya na diwani ameweza kutufundisha njia nzuri ya kuweza kuwezesha malengo ya mwanafunzi kufikia, kwamba ni vema uwe na hisia na masomo yako, uwe umefikiria na umeweka malengo, na pia una hisia, spirit na kitu ambacho unaenda kukifanya ili uweze kufikia malengo yako. Asante.
Kwa majina anaitwa Margaret Frank Mdoe, nasoma Reginald Mengi kidato cha 4. Katika kikao hichi diwani ametuahidi mambo mbalimbali, amehakikisha kwamba atatusomesha wale ambao tutafanya vizuri kwenye mtihani yetu, na pia na mimi nitajitahidi ili na mimi nipate fursa hiyo. Pia diwani ameongelea kwamba watakaofaulu vizuri tunaweza tukaenda kutembelea mbuga za wanyama mbalimbali, tutaenjoy kwa kweli. Tunamshukuru sana mheshimiwa diwani wetu.